Sana mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maandalizi ya maonyesho ya siku ya mwanamke duniani au siku ya wanawake duniani. Mpenzi mtazamaji, napenda nikwambie kwamba maonyesho haya mwaka huu 2020 yanafanyika hapa katika mkoa wa Simiyu wilayani Bariadi, ambapo mkuu wa mkoa anaenda sasa kutuambia maandalizi yakoje, jinsi gani ambavyo amejipanga kuwakabili au kuwapokea wageni ambao wanaweza kuingia katika mkoa huu kwa ajili ya maonyesho haya kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani. Jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, ambapo tupo hapa Simiyu kwa ajili ya kukuletea maonyesho haya kuanzia atakapozinduliwa siku ya leo mpaka ambapo itafika mwisho tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020. Nikutakia utazamaji mwema, karibu tuweze kumsikiliza Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatukaribisha basi katika maonyesho haya katika mkoa wa Simiyu na jinsi gani walivyojipanga ulinzi, usalama na kila kitu. Karibu usitoke.
Maonyesho ya siku ya wanawake duniani kitaifa yanafanyika mkoa wa Simiyu, na ni maonyesho lakini ni sherehe pia za siku ya wanawake duniani kitaifa. Na sherehe hizi zimekuwa zikifanyika kila mwaka, lakini kuwa tukio la kitaifa ni sherehe zinazofanyika kila baada ya miaka 4. Kwa hiyo mkoa wa Simiyu mwaka 2016 tuliwasilisha barua yetu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kwamba ifikapo mwaka 2020 tutaomba tuwe wenyeji wa siku ya wanawake duniani kitaifa. Kwa ni jambo ambalo sisi kama mkoa tumekaa nalo kwenye maandalizi kwa miaka 4, na mwaka 2018, 2019 Wizara ya Afya walitujibu kukubali ombi letu sisi kama mkoa wa Simiyu kuwa wenyeji. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni tukio ambalo tuliomba miaka 4 iliyopita. Sasa maandalizi yetu si tuko tayari, kwa sababu kwa miaka 4 iliyopita tulishafanya maandalizi ya kisaikolojia kwamba tungehitaji tuwe wenyeji wa siku ya wanawake duniani kitaifa. Na ni tukio ambalo katika upekee wake litaambatana na shughuli za maonyesho mpaka tarehe 8. Na katika maonyesho haya tumekaribisha wajasiriamali mbalimbali. Wengi wao watakuwa pia ni akina mama. Tumewapa nafasi Watanzania wote, lakini tukitoa kipaumbele kikubwa zaidi kwa kina mama ambao wanafanya shughuli za uzalishaji, hususan wale ambao wanaongeza thamani kwenye mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, waweze kuleta bidhaa zao. Na tunajua kwamba hii ni kundi la wajasiriamali wa kawaida. Kwa hiyo hata mabanda ya maonyesho, ofisi ya mkuu wa mkoa imechukua nafasi ya kuyalipia ili waonyeshaji wetu wapate nafasi kuja kwa wingi na kuonyesha bidhaa zao. Haya ni maonyesho ambayo pia yatatembelewa na mheshimiwa mgeni rasmi. Na mgeni rasmi wakati wa kilele atakuwa ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Atapata fursa ya kwenda pia kwenye mabanda kuona kila ambacho kina mama na wajasiriamali wa Tanzania wanafanya katika nyongeza ya thamani kwenye mazao, hususani kwenye hamasa kubwa ambayo sasa tunaifanya, hamasa ya kilimo biashara. Kwa sisi kama mkoa, maandalizi yako tayari na shughuli nzima itafanyika kwenye viwanja vya halmashauri ya mji wa Bariadi na itakuwa ni siku ya tarehe 8, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tumefanya maandalizi yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuona kwamba sherehe hizi zinazobeba kundi kubwa la wanawake wa Tanzania zinafanyika kwa ufasaha mkubwa, na sisi kama mkoa tumekuwa na uzoefu wa kuandaa matukio haya ya kitaifa. Na kwetu pia kama mkoa ni fursa kwa wananchi wa mkoa wa Simiyu. Kwanza ni fursa kwa maana kwamba wanapata nafasi ya kuinteract na watu wa jamii ya mikoa mingine, lakini watu wa mataifa mengine, kwa sababu tuna wageni wengi wanaotoka nje na ndani na nje ya nchi yetu. Lakini pia ni fursa ya kibiashara kwa sababu tunategemea tuwe na wageni wengi. So it's obvious kwa watu wa Simiyu katika malazi, chakula, usafiri na aina mbalimbali ya biashara, vinywaji wataweza kufanya. Kwa wiki nzima, tuseme kwa wiki mbili sasa za maandalizi na pale tunapoenda kwenye wiki ya tukio kuu, mkoa umekuwa na uchangamfu katika sekta ya biashara. Lakini makamu wa rais atakuwa hapa kwa siku 3, atafanya ziara ya kikazi, atazindua tawi la benki ya NMB wilaya ya Busega, lakini pia atapata nafasi ya kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa tawi la chuo kikuu cha fedha IFM ambao ni tawi la Simiyu. Lakini pia makamu wa rais tarehe 7 atafungua ofisi za TTCL mkoa wa Simiyu na kuweka jiwe la msingi ujenzi wa stendi ya halmashauri ya mji wa Bariadi. Na tarehe 8 Mheshimiwa makamu wa rais atahitimisha atakuwa ni mgeni rasmi atakayehitimisha kilele cha sherehe za Siku ya Wanawake Duniani kitaifa. Maandalizi yote ya miradi yote hii na wadau wote wanaohusika yamekamilika, na tunaamini kwamba ni sherehe ambazo zitabebwa na viongozi wengi na hususani akina mama wengi ambao wamepata nafasi katika kada mbalimbali za mafanikio waliopo na ambao wamestaafu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kama mkuu wa mkoa kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Simiyu, kwanza kwenye maeneo yote ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais atapita kwa ajili ya ufunguzi na ukaguzi na uwekaji wa mawe ya msingi kwenye miradi, kwa sababu pia atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi kupitia mikutano ya hadhara. Lakini pili, kuwakaribisha kwenye tukio kubwa ambayo itakuwa ni tukio la tarehe 8 ambalo naamini kwamba wananchi tungetamani kuona viwanja vinafurika, ili pia Mheshimiwa Makamu wa Rais aweze kuzungumza na Watanzania kupitia hadhara hiyo ya Siku ya Wanawake Duniani kitaifa. Na wakaribisha wananchi wote. Lakini sisi kama mkoa wa Simiyu tunafanya kazi kwa ushirikiano na mikoa ya wenzetu sita: mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita na mkoa wa Simiyu. Na tumeshirikiana matukio ya Mara, sisi Simiyu tumeshiriki, lakini matukio ya Geita sisi kama Simiyu tumeshiriki, matukio ya Mwanza tumeshiriki kwa pamoja mikoa sita, na tuna umoja wetu ambao unaitwa LV6, Lake Victoria 6 Regions. Niwakaribishe pia viongozi wenzangu ambao tayari ofisi ya Rais TAMISEMI wametoa nafasi ya kuwaruhusu viongozi wa hii mikoa sita kuweza kushiriki kwenye sherehe hizi za Siku ya Wanawake Duniani kitaifa, lakini pia wananchi wa mikoa inayotuzunguka. Naamini kwamba hii wiki ni wiki ya waonyeshaji wa bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo mwonyeshaji wa Mara, mwonyeshaji wa Mwanza, wa Shinyanga, wa Geita, wa Kagera, wa Simiyu wanapata nafasi ya kukutana kwa pamoja, kuona nani anazalisha kilicho bora, kifungashio kipi kizuri, lakini nani anaongeza nini. Pengine wewe kwenye mahindi unaongeza thamani ya unga, lakini kuna mwingine kwenye mahindi haya anaongeza thamani ya kupata kande, mwingine anaongeza thamani ya unga dona, mwingine anaongeza thamani ya unga sembe. Kwa hiyo naamini kwamba wajasiriamali wetu wakionana katika hii mikoa tutaweza kufanya kitu kizuri zaidi, na naamini kwamba hii mikoa sita tuna nafasi ya kufanya biashara kwa ukaribu sana sisi wenyewe, kwa sababu mikoa sita ina push population zaidi ya watu milioni 8. Kwa hiyo hii ni soko la bure kabisa ambalo lipo katikati yetu. Nitumie nafasi hii pia kama kiongozi wa mkoa kuwakaribisha wenzangu na wananchi wa mikoa inayotuzunguka. Mkoa wa Simiyu una fursa katika maeneo makubwa manne. Moja ni eneo la kilimo ambalo mkoa wetu unazalisha zaidi ya asilimia 55 ya pamba. Kwa fursa ya kwanza iliyopo ni kuongeza thamani kwenye pamba kupitia viwanda vya nyuzi, viwanda vya nguo, jineri za kisasa katika kuchambua pamba. Hilo ni eneo moja kubwa. Lakini eneo la pili, Simiyu ni miongoni mwa mikoa mitatu yenye mifugo mingi. Kwa uwekezaji, fursa kubwa iliyopo ni kwenye mifugo, ni katika uwekezaji kwenye viwanda vya maziwa, viwanda vya ngozi, lakini na viwanda vya nyama. Hili ni eneo pia ambalo bado liko wazi ndani ya mkoa, lakini ndani ya nchi yetu, kwa sababu vitu hivi vyote bado tunaviimport kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Simiyu ina asilimia 30 ya hifadhi ya Serengeti. Hili ni eneo ambalo bado tunahitaji uwekezaji mkubwa katika mahoteli ya kitalii, lakini katika vitalu vya uwindaji, katika vitalu vya upigaji picha. Haya ni maeneo ambayo mtu yoyote ambaye angefika Simiyu tungetamani kuona katika asilimia 30 ya hifadhi ya Serengeti. Lakini pia sisi ni watu ambao tuna mapori makubwa ya akiba, mapori ya Maswa, mapori ya Kijereshi. Bado kuna fursa kubwa sana kwenye uwekezaji hususan katika sekta ya utalii. Lakini eneo la nne, sisi tuna sehemu ya Ziwa Victoria kwa upande wa wilaya ya Busega. Kule kuna fursa ya ufugaji wa samaki, lakini uvuvi wa kisasa katika samaki, lakini umwagiliaji na hasa kilimo cha umwagiliaji kwenye maeneo ya mboga mboga, horticultures, lakini kilimo kwenye kufanya mazao kama ya mpunga kuweza kusustain kwa msimu mzima wa mwaka. Lakini pia tunahamasisha sana watu watumie eneo lile kwa ajili ya kilimo cha miwa na kuweka planti za viwanda vidogo vya sukari. Kwa hizi ni fursa ambazo zipo za moja kwa moja. Mkoa wa Simiyu ni miongoni mwa mikoa ambayo inalima alizeti. Tungetamani kumuona watu wengi wanawekeza kwenye viwanda vya mafuta ya alizeti ili tuweze kupunguza importation ya mafuta haya kutoka nje ya nchi yetu. Kwa hizi ni fursa ambazo zipo za haraka haraka na ambazo ni za moja kwa moja na nafasi yake ni kubwa ndani ya mkoa lakini pia ndani ya nchi yetu. Niwahakikishie watu wote watakao kuja kwamba huu ni mkoa ambao ajenda ya ulinzi na usalama ni ajenda ambayo ni ya kipaumbele kwenye maeneo yetu ya kulala wageni, kwenye maeneo yetu ya starehe, kwa maana maeneo ya vinywaji, kumbi za burudani. Haya ni maeneo yote ambayo sisi kwetu swala la usalama ni kipaumbele cha kwanza. Na la mwisho niseme tu kwamba matukio ya kitaifa si swala kwamba ni la kuamka asubuhi yakatokea. Ni sehemu ya mkakati wa mkoa Kwamba ni lazima sisi kama mkoa kwa mwaka tuwe na matukio wastani wa matatu ambayo ni ya kitaifa na kukutanisha Watanzania wote.
Mtazamaji, basi kwa siku hii ya leo kama ambavyo tulikuambia ulikuwa ni utangulizi kwanza kusikia neno la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyeji wa mkoa huu wa Simiyu. Anawakaribisha basi Watanzania wote katika maonyesho haya ya wanawake duniani ambapo kitaifa kwetu sisi Tanzania yanafanyika hapa Bariadi mkoani Simiyu. Kwa siku ya leo tuna la ziada, lakini nakukumbusha kwamba tupo hapa mpaka pale maonyesho haya yatakapokwisha tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya timu nzima ya Ndalini Media Solution ambao tuko hapa, basi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinafuata. Usisahau kwamba kesho ni kipindi kingine mpaka pale itakapofika tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020. Kwa heri.